Wa mbinguni.
And we are ready to receive the ministry of the word this morning.
Na tuko tayari kupokea huduma ya neno asubuhi ya leo.
And before I say, or rather before I get into the message the Lord has given to bring to you this morning,
Na sasa kabla sijaendelea na ujumbe ule ambao Bwana amenipa asubuhi ya leo,
let me just say that I have a longing in my heart this morning.
niseme kwamba ninayo shauku moyoni mwangu asubuhi ya leo.
A longing that I pray that the Lord is going to satisfy this morning.
Shauku au tamanio ambalo ninatamani Mungu aweze kulitimiza asubuhi ya leo.
We are Pentecostals.
Sisi ni Wapentekoste,
There is this longing in my heart that this day we experience a little foretaste of Pentecost.
na kuna hii tamanio moyoni mwangu kwamba siku hizi tuweze kupata ile hali ya Upentekoste ya mwanzo.
We are Pentecostals.
Sisi ni Wapentekoste,
And I just think it becomes necessary from time to time to remind ourselves of that fact.
na ninaona kwamba ni vyema kila mara tujikumbushe kuhusu ukweli huo,
Because sometimes we get so used to things that we tend to trivialize them.
hivi kwamba mara nyingine tunazoea sana mambo hivi kwamba tunayachukulia kama ni mambo madogo tu hivi.
So today, I long for a Pentecost experience here.
Kwa hiyo leo ninatamani ule uzoefu wa Kipentekoste hapa,
And I have asked the Father
na nimemwomba Baba
that those that are not baptized yet in the Holy Ghost
kwamba wale wote ambao hawajabatizwa bado katika Roho Mtakatifu,
should be baptized today.
kwamba leo wabatizwe katika Roho Mtakatifu.
And those of us who need a refilling and refreshing of the Spirit,
Na wale ambao wanahitaji kujazwa tena na kuhuishwa tena na Roho,
I pray that you will receive it today in the name of Jesus.
ninaomba kwamba upokee leo katika jina la Yesu.
And before I delve into the specific message I have for us today,
Na sasa kabla sijaingia katika ujumbe mahususi ambao ninao leo,
let me just remind you of the promise of the Father concerning the Holy Spirit.
ngoja nikukumbushe kwa habari ya ahadi ya Baba kwa habari ya Roho Mtakatifu.
Amen, people of God.
Amen, watu wa Mungu.
In the book of Joel, chapter 2, verses 28 and 29.
Katika kitabu cha Yoeli mlango wa pili 28 hadi 29,
28 and 29 verses. The word of God says, and this is the Father speaking to his people,
neno la Mungu linasema, na huyu ni Baba anaongea na watoto wake,
"It shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh.
kwamba itafika kwamba nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Your sons and your daughters shall prophesy.
Wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri,
Your old men shall dream dreams,
wazee wataota ndoto,
and your young men shall see visions.
na vijana watapata maono.
Even on the male and female servants in those days I will pour out my spirit."
Siku hizo kwa watumishi wangu wa kiume na wake nitamwaga roho yangu.
And then later we see Jesus telling his disciples in Acts chapter 1,
Halafu tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Matendo sura ya kwanza
verses 4 and 5.
mstari ule wa 4 na wa 5,
The Bible says, and while staying with them, he ordered them not to depart from Jerusalem,
anasema kwamba alipokuwa pamoja nao aliwaamuru wasiondoke Yerusalemu,
but to wait for the promise of the Father,
lakini waisubiri ile ahadi ya Baba ambayo amesema,
which he said, you heard from me.
mmeisikia kutoka kwangu.
For John baptized with water,
Kwa sababu Yohana alibatiza kwa maji,
but you will be baptized with the Holy Spirit not many days from now.
lakini mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu kitambo kidogo kutoka sasa.
And in Luke chapter 24, verse 49, 49,
Na Luka 24 Mstari ule wa 49,
again Jesus speaks and says,
kwa mara nyingine tena Yesu anazungumza, anasema,
"And behold, I am sending the promise of my Father upon you."
na tazama ninaituma ahadi ya Baba yangu juu yenu.
It's the promise of the Father.
Ni ahadi ya Baba.
Jesus said he will send to us.
Yesu anasema atamtuma kwetu,
But stay in the city until you are clothed with power from on high.
lakini kaeni mjini hata mtakapovikwa nguvu kutoka juu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So as I bring the message I have to you this morning,
Kwa hiyo ninapoleta ujumbe ambao ninao kwa ajili yenu asubuhi ya leo,
I want this to be settled in the spirit and understanding of each and every one of us.
ninataka hili lieleweke katika roho na katika kila ufahamu wa kila mmoja wetu,
That baptism with the Holy Spirit
kwamba ubatizo katika Roho Mtakatifu,
is the Father's promise for you.
hiyo ni ahadi ya Baba kwa ajili yako,
And he fulfills his promises.
na yeye anatimiza ahadi zake.
So expect something today.
Kwa hiyo tarajia kitu leo.
That is my longing.
Hiyo ndiyo shauku yangu.
Are we ready to go to the word now?
Je, tuko tayari kwenda kwenye neno sasa?
Open with me, please, if you will,
Fungua pamoja nami sasa
to the book of Acts,
kitabu cha Matendo ya Mitume,
chapter 10.
mlango ni ule wa 10.
And let's read verses 44 through 48.
Tutasoma mstari ule wa 44 mpaka ule wa 48.
While Peter was still saying these things, the Holy Spirit fell on all who heard the word.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
And the believers from among the circumcised who had come with Peter were amazed,
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
because the gift of the Holy Spirit was poured out even on the Gentiles.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
For they were hearing them speaking in tongues and extolling or praising God.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Then Peter declared,
Ndipo Petro akajibu,
"Can anyone withhold water for baptizing these people who have received the Holy Spirit just as we have?"
ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
And he commanded them to be baptized in the name of Jesus Christ. Then they asked him to remain for some days.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
And may the Lord bless the reading of his word in our hearing this morning.
Na Bwana alibariki neno lake asubuhi ya leo.
Let me give you a little background information that sets the context for this passage that we have just read.
Ngoja nikupe utangulizi wa sehemu hii ya maandiko ambayo tumeisoma.
During the early church period,
Katika nyakati za kanisa la kwanza,
people were broadly categorized into two groups:
watu waliwekwa katika makundi mawili,
the Jews and the Gentiles.
Wayahudi na mataifa.
The Jews were the chosen people of God,
Wayahudi ndio watu ambao walikuwa watu waliochaguliwa na Mungu,
and the Gentiles were everybody else who was not a Jew.
na mataifa ni mtu mwingine yeyote ambaye hakuwa Myahudi.
And the Jews had a very exclusive worldview.
Na Wayahudi wao walikuwa na namna yao ya kipekee sana ya namna ya kutazama ulimwengu.
Of course, they saw themselves as a very special people of God.
Kwa kweli walijiona kwamba wao ni watu maalum sana wa Mungu,
And they believed that salvation belonged to Israel, the people of God, the Jews.
na waliamini kwamba wokovu ni jambo la wana wa Israeli, taifa la Mungu, watu wa Mungu.
Therefore, with regard to the Gentiles,
Kwa hiyo kwa habari ya mataifa,
the Jews did not believe and did not accept the fact that Gentiles could be saved.
Wayahudi hawakukubali ukweli kwamba watu wa mataifa na wenyewe ni watu wa Mungu na wanaweza kuokolewa.
They did not believe that the Gentiles could be filled with the Holy Spirit.
Hawakuamini kwamba mataifa wanaweza kujazwa na Roho Mtakatifu.
And they did not believe that the Gentiles could become a part of God's people
Na hawakuamini kwamba mataifa na wenyewe wanaweza wakawa sehemu ya watu wa Mungu.
unless they first converted to Judaism.
Ni pale tu kama wangebadilika kwanza wawe Wayahudi.
A Gentile, according to the Jews, must first become a proselyte, a person converted to Judaism.
Kwa mujibu wa Wayahudi ilikuwa ni lazima mataifa apitie hali ya kubadilishwa kuwa Myahudi.
And the rite of circumcision was a necessary thing to happen to them in order for them to become part of the Jews.
Na jambo la kutahiriwa ilikuwa ni jambo muhimu sana, lazima lifanyike ili wao wakubalike, mtu akubalike kuwa Myahudi.
Short of that, they were not accepted.
Tofauti na hapo hawakukubalika.
But as we will see in the message that I'm going to share with you,
Lakini kama ambavyo tutaona katika ujumbe huu ambao ninakwenda kushiriki pamoja nanyi,
the Lord our God does not show favoritism.
Mungu Bwana wetu hana upendeleo.
He is no respecter of persons.
Yeye sio mtu wa kutazama mtu kwa upendeleo.
He accepts all people.
Yeye anawakubali watu wote.
And his love transcends our human barriers.
Na upendo wake unavuka ile mipaka ambayo wanadamu wamejiwekea.
So in the message that we have just read,
Kwa hiyo katika ujumbe ambao tumesoma tu hivi punde,
we have a Gentile named Cornelius.
tunaye mataifa ambaye anaitwa Kornelio.
He lived at Caesarea, which was the capital of the Roman province of Judea.
Yeye aliishi Kaisaria ambayo alikuwa ni makao makuu ya hilo jimbo.
And he was a Roman army officer.
Na yeye alikuwa ni afisa wa jeshi la Kirumi.
The Bible says in Acts chapter 10, verse 2, that he and his family were God-fearing.
Biblia inasema katika Matendo mlango wa 10 mstari wa 2 kwamba yeye pamoja na nyumba yake walikuwa ni watu waliomcha Mungu.
He generously gave to the poor and prayed to God regularly.
Alitoa sadaka zake kwa masikini na aliomba kwa Mungu daima.
He was a devout man.
Yeye alikuwa ni mtu mnyoofu.
And one day the angel of God appeared to him.
Na siku moja malaika wa Bwana alimtokea.
And he said that your prayers have come to God and they have been accepted together with your alms to the poor.
Na malaika wa Bwana akamwambia Kornelio kwamba maombi yako na sadaka zako vimefika kwa Mungu na vimepata kibali.
And the angel gave instructions to Cornelius
Na malaika akampa maelekezo mahususi Kornelio
to send people to Joppa, a city by the Sea of Tiberias,
atume watu kwenda Yafa, ambao ni mji huko katika pembeni mwa bahari ya Tiberia,
to bring a man named Simon Peter.
ili wakamuite mtu anayeitwa Simon Petro
Bring him to the household of Cornelius.
aje nyumbani mwa Kornelio.
Apparently, Peter was going to show Cornelius the right way to worship God.
Kimsingi Petro alikuwa anakwenda kumwonyesha Kornelio njia iliyo sahihi ya kumwabudu Mungu.
Because Cornelius, being a Gentile,
Kwa sababu Kornelio akiwa ni mataifa,
he and his household loved God.
yeye pamoja na nyumba yake walimpenda Mungu,
But they just didn't know the right way to seek him.
lakini hawakujua tu ile njia iliyo sahihi ya kumtafuta Mungu.
Even in our lives, every day we witness people who are just good.
Hata katika siku zetu kila siku tunawaona watu ambao ni wema,
They exhibit the fear of God in their lives,
wanaonyesha kichwa cha Mungu, kumhofu Mungu katika maisha yao, lakini hawajaokoka.
but they are not born again. When I was in secondary school, I had such a friend.
Nilipokuwa shule ya sekondari nilikuwa na rafiki wa namna hiyo.
His name was named Hosea.
Jina lake alikuwa anaitwa Hosea.
We were very good friends.
Tulikuwa marafiki wazuri sana.
I could see the fear of God in the life of this guy.
Nilikuwa ninaona hofu ya Mungu katika maisha ya ndugu huyu,
But he was tied up in his religion.
lakini alikuwa amefungwa katika dini yake.
And one day I looked him in the eye and I said, my friend Hosea,
Na siku moja nikamtizama na nikamwambia, rafiki yangu Hosea,
why don't you just accept Jesus and get the whole package?
kwa nini usimkubali tu Yesu ukaokoka na ukapata package nzima?
Do you understand what I'm saying?
Je, unaelewa ninachokisema?
Such was Cornelius.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Kornelio.
But the Bible says his prayers and his offerings to the poor came before God.
Lakini Biblia inasema maombi yake na zile sadaka zake kwa maskini yalifika mbele za Mungu
They were accepted before God.
na vilikubalika mbele za Mungu.
So God decides, I'm going to guide Cornelius into the right way to me.
Kwa hiyo Mungu akaamua kwamba nitamuongoza Kornelio katika njia sahihi ya kunijia.
Call for Simon Peter.
Muite Simon Petro.
Who is Simon Peter?
Na Simon Petro ni nani?
Simon Peter was a Jew.
Simon Petro alikuwa ni Myahudi.
Remember, the Jews did not associate with the Gentiles.
Kumbuka Wayahudi hawakuchangamana na wa mataifa.
Remember, Jews did not believe that salvation was for the Gentiles, but for the Jews.
Kumbuka Wayahudi hawakuamini kwamba wokovu ni kwa ajili ya wa mataifa, lakini waliamini kwamba wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi tu.
So Simon Peter was a Jew.
Kwa hiyo Simon Petro alikuwa ni Myahudi.
At this time, he was at a city named Joppa.
Na wakati huu alikuwa katika mji unaoitwa Yafa.
And he was up on a roof praying.
Na yeye alikuwa juu darini akiomba.
And while he was praying,
Na alipokuwa akiomba
he had a vision,
alipata maono.
a God-given vision.
Maono ambayo yalitoka kwa Mungu.
And in that vision, he saw a large sheet coming down to earth from heaven.
Na katika maono yale aliona chombo kikubwa kikishuka chini kutoka juu mbinguni.
And in it, there were ritually unclean animals.
Na ndani ya chombo hicho kulikuwa na wanyama ambao walikuwa ni najisi.
Animals that according to their Judaic religion, they couldn't eat.
Wanyama ambao kwa mujibu wa dini yao ya Kiyahudi hawakuruhusiwa kula wanyama hao.
But in that vision,
Lakini katika maono yale
as he saw this large sheet coming down containing the ritually unclean animals,
alipoona chombo hiki kikishuka kikiwa kimejumuisha hawa wanyama ambao ni najisi,
he heard a voice from heaven telling him,
alisikia sauti kutoka mbinguni ikimwambia, Simon Petro,
Simon Peter, arise, slaughter, and eat the meat
simama uchinje na ule nyama
of these unclean animals.
ya wanyama hawa ambao ni najisi.
Simon Peter objected to the offer.
Na Simon Petro akakataa, akasema, hapana Bwana,
He said, no, Lord, never has anything unclean or impure entered my mouth. I have never eaten it.
kamwe sijala kinywani mwangu hakijaingia kitu ambacho ni najisi.
And that voice from heaven rebuked Peter.
Na ile sauti kutoka mbinguni ikamkemea Petro,
Don't you call unclean or impure that which the Lord has made clean.
usikiite najisi kitu ambacho Bwana amekitakasa.
Just at about that time,
Na wakati ule ule
the men who were sent from Cornelius' house
wale watu ambao walitumwa kutoka nyumba ya Kornelio
arrived in Joppa,
wakafika pale Yafa,
and they were knocking at the door of the house where Peter was staying.
na walikuwa wanagonga katika mlango wa nyumba ambayo Petro alikuwa anaishi.
So Peter was given information upstairs praying that there are two men down here looking for you.
Kwa hiyo Petro pale juu alipokuwa anaomba akapata habari kwamba kuna watu hapo chini wanakutafuta.
So he comes down, and these men tell Peter,
Kwa hiyo akashuka, na watu hawa wakamwambia Petro,
our master Cornelius
Bwana wetu Kornelio
has sent us to you.
ametutuma sisi kwako.
So please come with us.
Kwa hiyo tafadhali tunaomba twende pamoja,
Let's go to Caesarea,
twende kule Kaisaria,
to the household of Cornelius.
kule nyumbani mwa Kornelio.
You have the context now, right?
Na imani umepata huo muktadha sasa.
So Peter traveled with these two men from Cornelius back to Caesarea.
Kwa hiyo Petro akaondoka na hawa watu wawili wakaenda kule Kaisaria.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
6 other Jews from Joppa accompanied Peter to Caesarea.
kwamba Wayahudi wengine 6 kutoka pale Yafa wakaongozana na Petro kwenda kule Kaisaria.
How do we know that? Let's read verse 23, the same chapter, Acts chapter 10.
Tusome Matendo ya Mitume mlango huo huo wa 10 mstari wa 23.
So he invited them in to be his guests, and the next day he rose and went away with them. And some of the brothers from Joppa accompanied him.
Akawakaribisha wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye.
Take me to Acts 11:12, please.
Hebu twende Matendo ya Mitume 11:12.
And the Spirit told me to go with them, making no distinction. These 6 brothers also accompanied me, and we entered the man's house.
Roho akaniambia nifuatane nao nisione tashwishi. Ndugu hawa 6 nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule.
I'm trying to lay the foundation so that you get the message that I'm bringing to you today.
Ninajaribu kuweka msingi ili uelewe ule ujumbe ambao ninauleta kwako asubuhi ya leo.
So Cornelius had a vision,
Kwa hiyo Kornelio alipata maono
a Gentile
mataifa
in Caesarea.
kule Kaisaria.
The angel told him to send for a man named Simon Peter who was in Joppa.
Malaika akamwambia kwamba atume watu waende kule kwa Simoni Petro ambaye yuko kule Yafa.
Cornelius sends 2 men to Joppa
Na Kornelio anatuma watu wawili kwenda Yafa
to bring Simon Peter to Caesarea.
ili wamlete Simoni Petro huku Kaisaria.
Simon had a vision. Simon Peter had a vision.
Na Simoni Petro naye alikuwa na maono
All these unclean animals.
kwa habari ya wanyama hawa wote najisi.
He was told to kill and eat.
Yeye ameambiwa achinje ale, na akasema hawezi kula kitu chochote ambacho ni najisi.
He said he couldn't eat anything unclean. The Lord rebuked him.
Na Bwana anamkemea
What I have made clean, don't you declare it unclean.
kwamba nilichokitakasa usikiite najisi.
Now Peter is traveling with these men from Cornelius going to Caesarea.
Na sasa Petro anasafiri, anaondoka na watu hawa kwenda kule Kaisaria,
And 6 other men from Joppa
na watu wengine 6 kutoka Yafa,
who are Jews.
ambao watu hawa 6 ni Wayahudi.
Take note of that.
Na zingatia sana hilo.
Accompany Peter to the house of Cornelius.
Wanaongozana, wanaambatana na Petro kwenda Kaisaria.
When they arrived at the house of Cornelius in Caesarea,
Na wanapofika katika nyumba ya Kornelio kule Kaisaria,
they found a large crowd of people gathered in the house of Cornelius.
wakakuta kundi kubwa la watu wamekusanyika pale kwenye nyumba ya Kornelio.
Because the Bible says Cornelius had called together all his family and relatives and close friends.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Kornelio alikuwa ameita watu wote wa familia yake na ndugu zake na marafiki zake.
Do you follow me?
Je, unafuatana nami?
And so there was a good number of people assembled at the house of Cornelius
Kwa hiyo kulikuwa na idadi kubwa ya watu wamekusanyika katika nyumba ya Kornelio
when Peter arrived.
pale wakati Petro alipofika.
And Cornelius told Peter why he had called for him,
Na Kornelio akamwambia Petro ni kwa nini amemuita.
basically repeating the same vision that the angel of the Lord gave him.
Kimsingi akirudia maono yale yale ambayo malaika wa Bwana alikuwa amempa.
And Peter began to preach the word of God
Na Petro akaanza kuhubiri neno la Bwana
to these Gentiles
kwa hawa mataifa
who are assembled at the house of Cornelius.
ambao walikuwa wamekusanyika katika nyumba ya Kornelio.
So Peter had an evangelistic meeting.
Kwa Kwa hiyo Petro akawa na mkutano wa kiuinjilisti
organized by Gentiles.
akifungua macho ya wamataifa.
Organized. The meeting was organized by the Gentiles.
Na mkutano ule ulikuwa umeandaliwa na wamataifa.
It did not cost Peter anything.
Mkutano ule haukumgharimu Petro chochote kuuandaa.
All he had to do was to stand up and preach.
Yeye alichokuwa nacho ilikuwa ni kusimama na kuhubiri.
But that would later get him into trouble.
Lakini hiyo baadaye inampeleka kwenye matatizo.
Church politics.
Siasa za kanisa, za kikanisa.
Because the brothers in Jerusalem
Kwa sababu ndugu kule Yerusalemu
got information
walipata habari
that Peter had gone to the house of a Gentile, a Jew.
kwamba Petro ambaye ni Myahudi amekwenda katika nyumba ya mataifa.
And I always wonder,
Na mara zote nimekuwa nikishangaa
how did the Jewish believers in Jerusalem get information about Peter's going to the house of Cornelius? They did not have internet and cell phones those days.
kwamba wale wapendwa wale Wayahudi walipataje habari kwamba Petro amekwenda katika nyumba ya mataifa, na nyakati zile hapakuwa na internet, hapakuwa na hizi simu.
My thinking is,
Na tafakuri yangu ni hii,
either one or two of the six Jewish brothers who accompanied Peter from Joppa
nafikiri kwamba mmojawapo wa wale ndugu sita ambao waliongozana na Petro kutoka kule Yafa,
must have sneaked out
kuna namna mtu huyu alipenyeza, alitoroka akapenyeza habari,
and ran to Jerusalem
akakimbia kwenda Yerusalemu
and said, brothers,
na akawaambia, ndugu, mnajua ni kitu gani kinatokea?
do you know what's happening? You all know that we do not associate with Gentiles.
Nyie mnajua sisi hatuchangamani na wamataifa, lakini tunavyoongea hivi, ndugu yetu Petro
But as we speak, Brother Peter is in the house of a Gentile named Cornelius in Caesarea.
yuko katika nyumba ya mataifa kule Kaisaria, nyumba ya Kornelio,
And he doesn't even tell of the ministry of the Holy Spirit to the Gentiles. He says, and he is eating with them and staying with them.
na wala hazungumzi kwa habari ya huduma ya Roho Mtakatifu kwa hawa wa mataifa. Yeye anachosema tu ni kwamba yuko pamoja nao na anakula pamoja nao.
There are people that we call the naysayers. Wazabina Zabina.
Kuna watu ambao tunawaita wazabina zabina.
They always see the negative out of a good thing that the Lord is doing.
Wao huona tu mambo hasi katika yale mambo chanya ambayo Bwana anafanya.
They criticize the work of God just because God is using a person that they did not want to be used by God.
Wao wanaweza wakaipinga tu kazi ya Mungu kwa sababu tu Mungu anatumia mtu ambaye wao hawakutarajia Mungu amtumie mtu huyo.
But we need to know that we are not God and we cannot tell God what to do. God does what he wants to do the way he wants to do, using whoever he wants to use.
Lakini tunatakiwa tujue kwamba sisi sio Mungu, wala hatuwezi kumwelekeza Mungu afanye kwa kumtumia nani. Mungu anafanya kwa kumtumia mtu yeyote vile anavyotaka kufanya yeye.
But I don't want to get into the trouble that Peter gets for going to the house of Cornelius. I want to focus on what the Lord did at the house of Cornelius
Na mimi sitaki kwenda katika yale matatizo ambayo Petro aliyapata alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, lakini nataka tuangalie kile ambacho Mungu alikifanya Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio.
and learn something that will help us connect with the Holy Spirit.
Na tujifunze kitu ambacho kitatusaidia sisi kuunganishwa na Roho Mtakatifu.
So let's consider the following key points from our passage today.
Kwa hiyo tuangalie mambo ya muhimu yafuatayo katika habari hii tuliyoisoma.
Number one, the Holy Spirit comes upon the Gentiles.
Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anawashukia mataifa.
The very same group of people that was believed they couldn't receive the Holy Spirit because they had no right to receive the Holy Spirit.
Watu wale ambao iliaminika kwamba hawawezi kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu hawana haki ya kupokea Roho Mtakatifu.
Friends, we have no copyright to the things of God.
Rafiki zangu, hatuna hati miliki ya mambo ya Mungu.
We cannot deny some people the grace of God just because we are not on the same page with them.
Hatuwezi kuwakatalia watu kupokea neema ya Mungu eti tu kwa sababu kuna mambo ambayo hatukubaliani au hatuko pamoja nao.
The grace of God is for everybody.
Neema ya Mungu ni kwa ajili ya kila mmoja.
Yes, they may be different from us,
Ndiyo wanaweza wakawa tofauti na sisi,
but the grace of God is also for them.
lakini neema ya Mungu ni kwa ajili yao pia.
Yes, we may not even like them,
Ndiyo tunaweza hata tusiwapende, lakini Mungu anawapenda.
but God loves them. So you might just as well get used to it.
Kwa hiyo ni vizuri uzoee hali hiyo.
So the Holy Spirit fell on the Gentiles when they heard the word.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akawashukia mataifa pale walipolisikia neno.
And for those of us who want to receive the Holy Spirit this morning, that is the first key thing you need to grab.
Kwa wale miongoni mwetu tunaotaka kumpokea Roho Mtakatifu, hilo ndio jambo la msingi ambalo ni lazima tulikamate kwanza.
Hearing the word of God.
Kulisikia neno la Bwana,
Believing that word.
kuliamini neno la Mungu, kulipokea neno la Mungu moyoni mwako.
Receiving that word into your heart is the first essential to your receiving the Holy Spirit.
Hiyo ndio jambo la muhimu sana ili uweze kupokea Roho Mtakatifu.
They heard the word
Walilisikia neno
that Peter was preaching to them.
ambalo Petro alikuwa anawahubiria,
And they received that word.
na wakalipokea hilo neno
And they believed that word.
na wakaliamini hilo neno.
The Holy Spirit fell on the Gentiles, the Bible says, while Peter yet spake.
Na Roho Mtakatifu aliwashukia hawa mataifa. Biblia inasema wakati bado Petro angali ananena, anaongea, anahubiri.
I said today, I long for us to experience the Holy Spirit here.
Nimesema kwamba ninatamani, nina shauku sisi leo tupate uzoefu wa ujazo wa Roho Mtakatifu hapa.
And the normal thing we usually do is we preach about the Holy Spirit.
Na jambo la kawaida tunalolifanya huwa ni kwamba tunahubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu,
And then at the end, we pray for people to receive the Holy Spirit.
na mwisho wa mahubiri kule ndio tunawaombea watu wapokee Roho Mtakatifu.
I want you to listen to me very carefully.
Ninataka unisikilize kwa makini sana.
Yes, that's well and good.
Ndiyo, hiyo ni njema na inapendeza.
But I want us to be reminded this morning that God does not operate on formulas.
Lakini ninataka asubuhi ya leo tuelewe kwamba Mungu hafanyi kazi kwa kufuata kanuni fulani.
He is not bound by our structures and ways of doing things.
Yeye hafungwi na namna zetu tulizojitengenezea za kufanya mambo.
Like I said, he can do it when he chooses to do it,
Ni kama nilivyosema, anaweza kufanya anapochagua kufanya hivyo.
the way he chooses to do it.
Namna yake anayochagua kufanya hufanya.
Peter is in the house of Cornelius.
Na Petro yuko katika nyumba ya Kornelio.
He's preaching to these many people that are gathered who are Gentiles.
Yeye anawahubiria watu hawa wengi waliokusanyika ambao ni wa mataifa,
People who were believed that they could not receive the Holy Spirit.
watu ambao waliaminiwa kwamba hawana uwezo, hawawezi kupokea Roho Mtakatifu.
As Peter continues to preach to them,
Na Petro anapoendelea kuwahubiria,
reminding them that God does not show favoritism,
akiwakumbusha ya kwamba Mungu hana upendeleo,
and reminding them of the Lordship of Jesus Christ over all the earth, over all people.
na akiwaambia kwa habari ya ubwana wa Yesu Kristo kwa watu wote duniani.
Now, Peter did not even have a chance to finish his sermon.
Na sasa Petro hakupata hata nafasi ya kumaliza ule ujumbe wake, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, while Peter was continuing to preach,
kwamba wakati Petro akiwa anaendelea kuhubiri,
the Holy Spirit fell upon the Gentiles.
Roho Mtakatifu aliwashukia wa mataifa,
They began to speak in new tongues,
wakaanza kunena kwa lugha mpya,
which is a sign,
ambayo ni
a visible sign
ishara ya kuonekana
that one has been baptized in the Holy Ghost.
kwamba mtu amebatizwa katika Roho Mtakatifu.
And They were praising God
Na walikuwa wakimsifu Mungu
when the Spirit came upon them
wakati Roho alipokuja juu yao na wakanena kwa lugha,
and spoke in tongues. They glorified God.
wakamwadhimisha Mungu.
And it was like an exact photocopy of what happened on the day of Pentecost.
Na ilikuwa ni kama marudio halisi ya kile kilichotokea siku ya Pentekoste,
When the Holy Spirit came upon the Jews,
pale Roho Mtakatifu alipowashukia Wayahudi,
these people who believed that they had the exclusive right of the grace of God.
watu hawa ambao waliamini wao kwamba wana haki maalum ya neema ya Mungu.
It was a repeat of Pentecost.
Ilikuwa ni marudio ya Pentekoste.
Let's go to the book of Acts.
Hem, tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Or before we go to Acts,
Na kabla hatujaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
let's read verses 45 and 46 in the text we have, Acts 10.
na tusome mstari ule wa 45 na 46.
And the believers from among the circumcised who had come with Peter. No. Let's begin verse 44.
Tuanzie mstari wa 44.
While Peter was still saying these things, while he was still preaching,
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
the Holy Spirit fell on all who heard the word.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Who are the all?
Hawa wote ni akina nani?
All the Gentiles that were assembled in the house of Cornelius.
Wale mataifa wote waliokuwa wamekusanyika katika nyumba ya Kornelio.
The Holy Spirit was poured on them.
Roho Mtakatifu aliwashukia wote.
What happened when the Spirit came upon them?
Na ni kitu gani kilitokea Roho Mtakatifu alipowashukia?
Verse 46.
Mstari wa 46.
Now those six brothers who came together with Peter and Peter himself,
Sasa wale ndugu sita ambao walikuja pamoja na Petro mwenyewe
they heard the Gentiles
waliwasikia mataifa
speaking in tongues
wakinena kwa lugha
and praising God.
na kumwadhimisha Mungu.
Listen to me.
Nisikilize.
I'm wondering,
Ninashangaa
did these Jews who were present with Peter in the house of Cornelius, did they receive the experience of the Holy Spirit, or were they onlookers?
hawa watu ambao walikuwa na Petro katika nyumba ya Cornelius, je, walipitia ule uzoefu na wenyewe wa kushukiwa na Roho Mtakatifu pale, au wao walikuwa tu watazamaji?
This is what I think.
Hivi ndivyo ninavyofikiri.
They probably did not experience the Holy Spirit.
Hawa watu wakati ule pale kwenye ile nyumba hawakupata ule uzoefu wa kushukiwa na Roho Mtakatifu.
There was something that God was doing, and God was setting them up.
Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya na alikuwa anawatengeneza kuwafundisha.
Anawategea ili awafundishe somo.
So that he can teach them a lesson.
Remember, don't forget this. They did not believe that the Gentiles could receive the Holy Spirit.
Sasa kumbuka hili kwamba hawakuamini kwamba mataifa wanaweza kupokea Roho Mtakatifu.
But now they who did not believe,
Lakini sasa wale ambao hawakuamini
they are witnessing with their own eyes,
wanashuhudia kwa macho yao wenyewe,
hearing with their own ears,
wakisikia kwa masikio yao wenyewe, hawa mataifa
the Gentiles speaking in tongues,
wakisema kwa lugha
which was an assurance that the Holy Spirit has come on them.
ambayo hii ilikuwa ni uthibitisho ya kwamba Roho Mtakatifu amewashukia.
And in that joy of salvation,
Na katika ile furaha ya wokovu
they were praising the living God of Israel.
walikuwa wakimwadhimisha Mungu aliye hai wa Israel.
These Jews are witnessing them.
Na hawa Wayahudi wanashuhudia.
Later,
Na baadaye
okay, let me take you quickly to the book of Acts to show you that what is happening in the house of Cornelius is exactly what happened at Pentecost when the Spirit came upon the Jews.
ngoja nikuonyeshe kwamba kile kilichotokea katika nyumba ya Kornelio ni kama kile kile kilichotokea siku ya Pentekoste Roho alipowashukia Wayahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 2 verse 4 says, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance.
Mlango ule wa pili mstari wa 4 Matendo ya Mitume, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
And if you keep on reading, you come down to verse 11.
Na ukiendelea kusoma ukashuka mpaka mstari ule wa 11,
The Jews and the people that were assembled at Jerusalem were amazed at what was happening at Pentecost,
wale watu waliokuwa wamekusanyika pale Yerusalemu walishangaa kuona ni kitu gani kile kinatokea ile siku ya Pentekoste,
because they heard the disciples praising God in each of the languages that were represented on that day of Pentecost.
kwa sababu waliwasikia hawa wanafunzi wakinena kwa lugha, na lugha hizi ziliwakilisha lugha mbalimbali za watu waliokuwa wamekusanyika pale Yerusalemu.
So they say in verse 11, both Jews and proselytes, Cretans and Arabians, we hear them telling in our own tongues the mighty works of God.
Mstari ule wa 11 anasema, Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
And we and all were amazed and perplexed.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna kitu nataka uone hapa.
There is something that I want you to see here.
On the day of Pentecost,
Siku ya Pentekoste,
when the Holy Spirit descended upon the Jewish believers,
Roho Mtakatifu alipowashukia waamini wa Kiyahudi,
the following things were evident.
mambo yafuatayo yalikuwa dhahiri.
They spoke in tongues.
Walinena kwa lugha,
And those who were there for the festival of Pentecost,
na wale waliokuwa katika sherehe sikukuu ile ya Pentekoste
they heard them
waliwasikia
praising God,
wakimwadhimisha Mungu,
declaring the mighty works of God,
wakiyasema matendo makuu ya Mungu,
and they were amazed and perplexed.
na walishangaa na kuona shaka.
Back to the house of Cornelius.
Sasa turudi katika nyumba ya Kornelio.
Peter is preaching the word.
Petro anahubiri neno
The Holy Spirit falls on the Gentiles.
na Roho Mtakatifu anawashukia wa mataifa.
The Jews who were with Peter,
Na Wayahudi ambao walikuwa na Petro,
the six men from Joppa,
wale watu sita waliotoka Yafa na Petro,
they heard the Gentiles speaking in tongues.
wanawasikia mataifa wakisema kwa lugha,
They heard them praising God,
wanawasikia wakimwadhimisha Mungu
just they did at Pentecost.
kama ilivyofanyika siku ya Pentekoste,
And they were amazed, just like they were amazed at Pentecost.
na wakashangaa kama vile ambavyo walishangaa siku ile ya Pentekoste.
Is somebody following me here?
Je, kuna mtu ananifuatilia?
Hallelujah.
Haleluya.
For the Bible says in verse 45, back to Acts 10 now,
Tukirudi katika Matendo 10 mstari wa 45,
and the believers from among the circumcised who had come with Peter were amazed,
na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro,
because the gift of the Holy Spirit was poured out even on the Gentiles.
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
I like the English version. The Holy Spirit was poured out even.
Ninapenda tafsiri ya Kiingereza.
That neno even is a key word. Manake, they were not supposed.
to have been poured upon.
Kwa tafsiri hiyo ya Kiingereza pale anapozungumza kwamba hata wale wa mataifa, kwa maana kwamba ni kama vile hawakuwa wamestahili,
Hata Wamasai nao wanaokoka, maana yake hawakutegemewa waokoke.
kwamba even the Maasais are now saved, it means that it was not expected for them to be saved.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Let God be called God.
God is no man.
Mungu sio mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is God and he remains God forever.
Yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu milele.
A gracious God.
Mungu mwenye neema.
I want you to know that what was happening at the house of Cornelius was a God thing. It was not something orchestrated by a human being.
Ninataka uelewe kwamba kilichokuwa kinatokea katika nyumba ya Kornelio lilikuwa ni jambo la kimungu, sio jambo lililotengenezwa na mwanadamu yoyote.
God and God alone poured out the Holy Spirit upon the Gentiles.
Mungu na Mungu mwenyewe alishusha roho wake kwa mataifa.
No man had anything to do with it.
Hakuna mwanadamu aliyekuwa na jambo lolote la kufanya katika hilo.
In fact, Peter himself had nothing to do with it.
Kimsingi hata Petro mwenyewe hakuwa na la kufanya katika jambo hilo.
He was just a mere vessel chosen by God to bring the word to the Gentiles, because the word breeds faith.
Yeye alikuwa ni chombo tu ambacho kilitumiwa kuilete neno kwa hawa wa mataifa, kwa sababu neno hili linaleta imani.
Peter did not make an altar call to pray for them to receive the Holy Spirit.
Petro hakuwaita watu waje madhabahuni ili awaombee wapokee Roho Mtakatifu.
Peter did not lay his hands on them.
Petro hakuwawekea mikono,
Peter did not proclaim by faith, receive ye the Holy Spirit, like we always do.
wala Petro hakutangaza, hakusema kwa imani kwamba pokeeni Roho Mtakatifu kama tunavyofanya.
He was just preaching the word.
Yeye alikuwa tu anahubiri neno,
And the listeners received the word.
na wale wasikiaji wakalipokea neno,
They believed the word.
wakaliamini lile neno,
They received it into their hearts.
wakalipokea mioyoni mwao.
Hallelujah.
Haleluya!
Let God be God.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Like I said, God does not need our structures and formulas to move.
Ninasema kwamba Mungu hahitaji zile taratibu zetu tulizozitengeneza na kanuni zetu tulizozitengeneza ili yeye atembee katikati yetu.
God responds to faith, not to form.
Mungu yeye hutenda pale anapoiona imani, sio zile taratibu tulizojitengenezea.
Cornelius and his household opened their hearts to the word of God.
Kornelio na nyumba yake waliifungua mioyo yao kwa Bwana, na Mungu akawaitikia.
And God responded. Friends, I want to tell you this morning
Rafiki zangu, nataka niwaambie asubuhi ya leo,
that yes, God can move in a sermon.
ndiyo Mungu anaweza kutembea pale ujumbe unapotolewa.
God can move in worship.
Mungu anaweza kutembea katika kusifu, kuabudu,
And God can move even in total silence.
lakini pia Mungu anaweza kutembea hata pale ambapo kuna ukimya.
He is always looking for open hearts,
Yeye mara zote huangalia moyo uliomfungukia,
not timing,
sio zile kujaribu kuangalia wakati fulani tunaona ni mwafaka,
not the right situations.
sio hali ambayo tunaona hii ndiyo mwafaka.
Every time is the right time with God.
Kila wakati ni wakati sahihi kwa Mungu.
As long as there is an open heart that is ready to receive from God.
Pale tu ambapo kuna moyo uliofunguka ambao uko tayari kupokea kutoka kwa Bwana.
God can move in the most unlikely of moments.
Mungu anaweza kutembea hata katika zile nyakati ambazo tunaona hazifai.
God gave the Gentiles the Holy Spirit
Mungu aliwapa mataifa Roho Mtakatifu
after they believed on the Lord Jesus Christ.
pale walipokuwa wamemwamini Bwana Yesu Kristo.
In chapter 11, verse 17,
Na mlango ule wa 11 mstari wa 17 Matendo ya Mitume,
Peter had to defend himself in Jerusalem for the ministry he did at Cornelius' house.
unajua Petro ilibidi kule Yerusalemu aende ajitetee kwa habari ya ile huduma aliyoifanya katika nyumba ya Kornelio.
Now in chapter 11, he is in Jerusalem, amewekwa kitimoto na waumini huko, and he tells them, if then God gave the same gift to them as he gave to us when we believed, of course, in the day of Pentecost, in the Lord Jesus Christ, Who was I that I could stand in God's way?
Katika mstari ule wa 17, Matendo ya Mitume 11, Petro yuko kule Yerusalemu akiongea na hawa ndugu zake akisema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
Peter said, the Gentiles have received the Holy Spirit just as we have.
Unajua Petro anawaambia kwamba wa mataifa wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyopokea.
And that was a great change and transformation in the heart of Peter, a Jew.
Na hiyo ilikuwa ni badiliko na kubadilishwa sana katika moyo wa Petro huyu Myahudi.
Now he is summoned in Jerusalem
Sasa ameitwa kule Yerusalemu
to explain why.
ili aweze kutoa maelezo ni kwa nini.
Why he went to the house of a Gentile.
Ni kwa nini ameenda katika nyumba ya mataifa.
Nilishawahi kuitwa kitimoto na mimi siku moja hapa Dodoma,
I was once summoned somewhere here in Dodoma
kwa sababu nimeonekana nikihubiri kwa kikundi cha watu fulani ambacho kilikuwa hakikubaliki kwetu.
because I was seen preaching to a certain group of people which was not accepted in the church.
A letter with some very serious accusations was written against me and taken to the higher authorities.
Barua ikiwa na mashitaka ikaandikwa kwangu na ikapelekwa kwenye mamlaka za juu.
And I met with my accusers.
Na nikakutana na wale watu waliokuwa wananishitaki.
And this was my defense.
Na hivi ndivyo nilivyojitetea.
If Jesus were here physically,
Kama Yesu angekuwepo hapa yeye mwenyewe akionekana kwa macho,
do you think he would preach to this group of people or no?
je, mnadhani angewahubiria hawa watu au hapana?
Of course, they did not want to give me the answer.
Kimsingi hawakutaka kunipa jibu.
But I told them, I believe Jesus would have ministered to them.
Lakini mimi nikawaambia ninaamini Yesu angewahudumia hawa watu.
And now, if I am a servant of Jesus,
Na sasa kama mimi ni mtumishi wa Yesu,
why can't I minister to people that I know for sure Jesus would have ministered to them?
kwa nini nisiwahudumie watu ambao ninajua kwa hakika kwamba Yesu angewahudumia?
So I told them, listen, you did not call me to this ministry.
Kwa hiyo nikawaambia, sikilizeni, nyie hamkuniita kwenye huduma hii.
I am not beholden to you. I am beholden to Jesus.
Mimi siwajibiki kwenu, lakini ninawajibika kwa Yesu.
So I do what Jesus has sent me to do.
Kwa hiyo ninafanya kile ambacho Yesu ameniita kufanya.
And I even went as far as telling them,
Halafu nikaenda mbali zaidi
if God opened a door for me today to go preach at the Gaddafi Mosque here in Dodoma,
nikawaambia kama Mungu akifungua mlango leo niende pale katika msikiti wa Gaddafi nikamhubiri Yesu,
I would gladly go
mimi kwa furaha kabisa nitakwenda
and preach.
na kuhubiri.
One day in America, I went to preach in a bar.
Siku moja nikiwa kule Marekani nilikwenda kuhubiri bar.
Na hiyo nayo iliniweka kitimoto.
That also caused the problems to me.
Listen, kwangu mimi, any opportunity to preach the gospel of Jesus Christ that has the power to save, the power to heal, the power to change lives.
Mimi kwangu fursa yoyote ambayo inatokea ya kuhubiri injili yenye nguvu ya kubadilisha maisha,
I don't care ni wapi hii opportunity inatokea. As long as it is there, I grab it.
mimi sijali hiyo fursa inatokea upande gani, maadam tu inatokea nitaichukua.
Nyie semeni Ole ameonekana baa akinywa pombe. Yesu anajua sijanywa pombe, nimehubiri neno lake.
If you say Pastor Ole has been found in a bar drinking beer, the truth is that I was not drinking, I was preaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Now, Biblia inazungumza of the circumcised believers.
Sasa Biblia inazungumza kwa habari ya hawa waliotahiriwa.
It is simply speaking about the Jewish believers.
Kwa kimsingi inazungumza kwa habari ya waamini wa Kiyahudi.
So believing on the Lord Jesus Christ
Kwa hiyo kumwamini Bwana Yesu Kristo
Nisikilize wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu.
Listen if you are not yet filled with the Holy Spirit.
The qualifications you need to have in order to receive the Holy Spirit.
Sifa unayohitajika kuwa nayo ili ujazwe Roho Mtakatifu.
One, like the Gentiles at Cornelius' house,
Moja, kama vile wale mataifa katika nyumba ya Kornelio,
believe the gospel message.
amini ujumbe wa Injili.
Believe the word of God.
Amini neno la Mungu.
Number two, believe on the Lord Jesus Christ
Jambo la pili, mwamini Bwana Yesu Kristo
and open your heart to him.
na fungua moyo wake umwelekee.
He will fill you with the Holy Spirit.
Fungua moyo wako umwelekee na atakujaza na Roho Mtakatifu.
You know, in the book of Acts, we have about three Pentecost experiences, moments when the Holy Spirit was poured upon a group of people.
Unajua katika Matendo ya Mitume kuna uzoefu mara tatu wa Kipentekoste ambapo Roho Mtakatifu alimwagwa, aliwashukia makundi ya watu.
There are many experiences of individuals being filled with the Holy Spirit.
Kuna uzoefu mwingi wa mtu mmoja mmoja akijazwa Roho Mtakatifu.
But I want to bring your attention to these three instances when groups of people were filled with the Holy Spirit.
Lakini nataka uangalie huu uzoefu ambao unaonekana mara tatu ambapo Roho Mtakatifu anawashukia makundi ya watu.
Because they mark pivotal periods in the history of the church.
Kwa sababu uzoefu huu wa haya makundi matatu unaleta umuhimu mkubwa sana katika historia ya kanisa.
First, we have what I now call the Jewish Pentecost,
Moja, tuna hii tunayoita Pentekoste ya Wayahudi,
which was the first Pentecost on the day of Pentecost.
ambayo ilikuwa ni Pentekoste ya kwanza katika siku ile ya Pentekoste.
In Acts chapter 2, verses 1 through 4, or even you can go as far as verse 13,
Katika Matendo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, unaweza ukaendelea mpaka ule wa 13.
we have the first Pentecost,
Tunayo hiyo Pentekoste ya kwanza
which I call the Jewish Pentecost.
ambayo inaita Pentekoste ya Wayahudi, ya Kiyahudi.
Now, listen to me, what is happening here?
Sasa sikiliza kile kinachotokea hapa.
I taught in this church a series on the mission of God.
Nimefundisha hapa mfululizo wa huduma ya Mungu, utume wa Mungu.
And I said, in his mission,
Na nikasema kwamba katika utume wake,
God always has the nations, the Gentiles in mind.
mara zote Mungu katika ufahamu wake ana haya mataifa.
Meaning all, underline all, all the peoples of the earth,
Ikimaanisha kwamba watu wote, napigia mstari wote, watu wote walioko duniani,
regardless of their culture,
bila kujali tamaduni zao,
regardless of their tribal distinctions,
bila kujali tofauti za makabila yao,
regardless of their status, economic, educational, social, or whatever.
bila kujali hali zao za kiuchumi au za kijamii.
God wants all the people to come to the kingdom
Mungu anahitaji watu wote waje katika ufalme wake na waokolewe
and be saved and be filled with the Holy Spirit.
na wajazwe Roho Mtakatifu.
Now, he began with Israel,
Na sasa alianza na Israel, watu waliochaguliwa, Wayahudi.
the chosen people, the Jews. So the first Pentecost
Kwa hiyo Pentekoste ya kwanza
came upon this group of people known as the Jews
ilikuja kwa hili kundi la watu wanaojulikana kama Wayahudi,
in Acts chapter 2.
na ni katika Matendo mlango wa pili.
So we have the Jewish Pentecost.
Kwa hiyo tuna Pentekoste ya Wayahudi.
Lakini lengo la Mungu
But the purpose of God
ni kuwafikia watu wote wa mataifa.
is to impact all people of all nations.
Tuna Pentecost ya pili inaitwa the Samaritan Pentecost.
We have the second Pentecost inayoitwa Pentekoste ya Wasamaria.
Acts chapter 8 verses 15 through 17.
Matendo ya Mitume 8:15 hadi 17.
Who were the Samaritans?
Wasamaria walikuwa ni akina nani?
Listen to me.
Nisikilize.
The Samaritans were a race that resulted from the intermarriage between the Jews and the Gentiles.
Wasamaria ni jamii ambayo ilitokana na Wayahudi na wa mataifa kuoana.
You could use the Swahili word chotara today.
In Kiswahili today we call chotara.
The Samaritans were half Gentile, half Jew.
Kwa hiyo Wasamaria walikuwa ni nusu Wayahudi, nusu wa mataifa.
Kwa hiyo utashangaa sasa baada ya Pentekoste ya Wayahudi,
So you will be astonished that after the Jewish Pentecost,
Mungu ni mwanamkakati wa ajabu, acha kabisa.
God is a wonderful strategist.
Pentekoste ya pili inayofuata
The second Pentecost that follows is a Samaritan Pentecost, which is half Jews
ni ya Wasamaria ambayo ni nusu Wayahudi, ni nusu mataifa.
and who are also half Gentiles.
Kwa hiyo it was like now God is making a transitional move, kadaraja kakuhama from the Jews awafikie mataifa ambayo ndio lengo la mwisho la Mungu.
Kwa hiyo sasa ni kama Mungu anatengeneza kipindi cha mpito ili kutoka katika ile hali ya Wayahudi kuja kwenye mataifa aweze kuwafikia watu wa Mungu, watu wote.
Hebu tusome hiyo habari ya Wasamaria.
Let's read about the Samaritan.
Vijana wangu, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 15 mpaka 17.
Acts chapter 8 verse 15 to 17.
Who came down and prayed for them that they might receive the Holy Spirit. Verse 16. For he had not yet fallen on any of them, but they had only been baptized in the name of the Lord Jesus Christ. 17. Then they laid their hands on them and they received the Holy Spirit.
Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Kwanza kuna kitu cha pekee Mungu anafanya na mataifa.
And there is something peculiar that God does with the nations.
Najua hii tukielewa hii kitu tutaondokana na hivi vikasumba vya kikabila kabila, sijui vikundi vikundi, tuwaone watu wote kwamba wanakubalika na Mungu.
You see, when we understand this, we shall get rid of these issues of tribal or some groups, and we shall see all people as God's people.
The Holy Spirit has come upon the Samaritans.
Roho Mtakatifu amekuja juu ya Wasamaria.
They had been baptized in water.
Walikuwa wamebatizwa katika maji,
And all the baptisms with the Holy Spirit that we read in the book of Acts follow after faith in Jesus Christ, baptism in water.
na aina zote za ubatizo wa Roho Mtakatifu tunazoziona katika kitabu cha Matendo zinafuata baada ya imani na ubatizo wa maji.
Except
Isipokuwa
the experience of the Holy Spirit with the Gentiles.
ule uzoefu wa Roho Mtakatifu kwa mataifa.
Kwa Gentiles, baptism of the Holy Spirit precedes water baptism.
Katika mataifa ubatizo wa Roho Mtakatifu unatangulia ubatizo wa maji.
They were filled with the Holy Spirit first,
Walibatizwa kwa Roho Mtakatifu kwanza, halafu ndipo wakabatizwa ubatizo wa maji.
and then they were baptized. So back to the three Pentecosts. We have the Jewish Pentecost,
Kwa hiyo tukirudi katika zile Pentekoste tatu, tunayo Pentekoste ya Wayahudi,
Acts chapter 2, verses 1 through 13.
Matendo mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 13.
We have the Samaritan Pentecost.
Halafu tuna Pentekoste ya Wasamaria.
The Samaritans received the Holy Spirit.
Wasamaria wanapokea Roho Mtakatifu.
Acts 8, verses 15 through 17.
Matendo 8 mlango mstari ule wa 15 hadi 17.
Are people that were half Jewish, half Gentile.
Watu ambao walikuwa nusu Wayahudi na nusu wa mataifa.
Now we have the Gentile Pentecost.
Halafu sasa tuna Pentekoste ya mataifa.
Acts chapter 10, verses 44 through 48.
Matendo 10 mstari ule wa 44 mpaka 48.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we see the Gentile Pentecost is almost a replica of the Jewish Pentecost.
Na tunaona kwamba Pentekoste hii ya mataifa ni kama ile ya Wayahudi.
There is a special place in the heart of God for the Gentiles.
Kuna nafasi maalum katika moyo wa Mungu kwa habari ya mataifa.
Ngoja nikimbie na muda. Tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yako kwenye kifungu hiki cha maandiko tulichosoma, na kuna mambo manne. La kwanza tumesema mataifa wampokea Roho Mtakatifu.
The first thing we have said that the Gentiles receives the Holy Spirit.
Namba mbili,
And the second thing,
mataifa wanena kwa lugha
the Gentiles speak in tongues and is praising God.
na kumwadhimisha Mungu. Tumeshazungumza hilo.
We have spoken about that already.
And that was to serve as a sign to Peter and the six Jewish believers who were present in Cornelius' house.
Na hiyo ilikuwa ni ishara kwa Petro na wale Wayahudi wengine sita aliokuwa nao katika nyumba ya Kornelio.
Speaking in tongues and praising God was a sign
Kunena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu ilikuwa ni ishara
that these Gentiles have been born again,
kwamba hawa mataifa wamezaliwa mara ya pili,
they have been filled with the Holy Spirit,
wamejazwa Roho Mtakatifu,
and consequently that meant they were accepted by God as a part of God's church.
na hiyo ikimaanisha kwamba hawa wamekubalika kuwa sehemu ya watu wa Mungu kama sehemu ya kanisa la Mungu.
And if they are accepted by God, the Jews must accept them.
Na kama wameshakubaliwa na Mungu, basi ni lazima Wayahudi na wenyewe wawakubali.
So that was a transformational moment in the history of the church.
Kwa hiyo huo ulikuwa ni wakati wa mabadiliko katika historia ya kanisa.
And number three, the Gentile believers were baptized.
Na jambo la tatu, hawa waamini wa mataifa wanabatizwa.
Peter said, can anyone forbid that these should be baptized?
Na Petro anasema, je, kuna yeyote anayeweza kuzuia watu hawa wasibatizwe?
In verse 47, he says, people who have received the Holy Spirit just as we have.
Katika mstari ule wa 47 anasema watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
Peter would later explain to the Christians in Jerusalem in his defense that the way the Holy Spirit came on the Gentiles was just as he had come on us at the beginning. Verse 15 of chapter 11.
Na wakati Petro anajitetea kule Yerusalemu, anawaambia vile ambavyo Roho Mtakatifu amekuja kwa mataifa, amewashukia mataifa, ndio kama vile vile alivyotushukia sisi.
Hebu weka Matendo 11 ule mstari wa 15.
Just project Acts 11:15.
Vile vile tulivyompokea ndivyo walivyompokea.
Exactly the way we received the Holy Spirit, that's how they have received the Holy Spirit.
As I began to speak, the Holy Spirit fell on them just as on us at the beginning.
Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo.
Number 3, the Gentile believers are baptized.
Na jambo la tatu, waamini hawa ambao ni mataifa wanabatizwa.
And now number 4, the door to the Gentiles was opened.
Na jambo la nne sasa, mlango kwa mataifa unafunguliwa.
Officially, the Gentiles have become a part of the church of Jesus Christ.
Na sasa rasmi mataifa wanakuwa sehemu ya kanisa la Yesu Kristo.
Alafu ngoja nikuambie kitu kingine ambacho kitatokea baadaye kuhusu wa mataifa. Yaani wale wale watu ambao sisi tunawakataa, hao hao ndio Mungu anawatumia kutuvuruga na kutushangaza sisi.
And let me tell you something that would happen later to the Gentiles. The same people we reject, the same people God will use to impact us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye mji unaoitwa Antiokia,
In a city called Antiochia,
in Antioch where we had the first thriving Gentile church.
katika mji huu wa Antiokia ambapo kumekuwa na kanisa lililofanya vizuri la mataifa,
Yaani Roho Mtakatifu aliwasha moto kwenye mji wa Antiokia kwa wa mataifa mpaka habari za moto huo wa uamsho unafika Yerusalemu.
God's fire was burning in the church in Antioch to the extent that the news spread to Jerusalem.
Hawakuamini.
They did not believe.
Wakamtuma Mtu anaitwa Barnabas, mzee wa kanisa.
And they sent somebody who was an elder in the church by the name Barnabas.
Hebu nenda kule Antiokia akachunguze mambo haya tunayoyasikia, eti Roho anawashukia wa mataifa.
Just go to Antioch and investigate the things we hear. Is it true that the Holy Spirit comes upon the Gentiles?
Go investigate and come back to Jerusalem to bring news, to a report to us.
Nenda kachunguze kule Antiokia, halafu urudi Yerusalemu utuletee habari.
When Barnabas came to Antioch,
Barnabas alipofika Antiokia
when he saw the work of God that the Spirit was doing among the Gentiles,
na alipoona kazi ya Mungu ambayo Roho alikuwa anafanya miongoni mwa mataifa,
he forgot the instructions that he was given by his superiors
akasahau yale maelekezo aliyopewa na wakubwa zake,
to go back to Jerusalem to bring a report.
kurudi kule Yerusalemu kupeleka habari.
Instead,
Badala yake
he goes to Tarsus
akaenda Tarso.
to look for a man called Paul. Saul initially,
Akaenda kule Tarso kumtafuta mtu ambaye mwanzo anaitwa Sauli,
mtaabishaji wa kanisa ambaye amekutana na mwamba Yesu,
who tormented the church but who met Jesus and was changed.
akabadilishwa. Sasa anaanza kuihubiri imani ile ile aliyoipiga vita.
And now he preaches about the same faith that he initially tormented.
Barnaba akasema achana na wazee wa dini na siasa zao za kikanisa.
And Barnabas says, please just quit from this church elders and who spread politics.
Hii kazi inahitaji kulelewa iendelee.
But this work needs to be nurtured and it needs to be continued.
Na mtu sahihi wa kunisaidia hapa ni Sauli Paulo.
And the right person to assist me here is Saul, Paul.
Akakimbia Tarso akamtafuta brother Saul.
And he went to Tarsus and looked for Paul.
Akamwambia Saul, kuna kanisa
And he told Saul or Paul that there is a church.
linamhitaji mchungaji.
There is a church that needs a pastor.
Twende Antiokia.
Let's go to Antioch.
Paulo na Barnabas wakarudi Antiokia.
And Paul and Barnabas went to Antioch.
Wakalichunga hilo kanisa kwa zaidi ya mwaka.
And they pastored that church for more than a year.
Alafu guess what?
Halafu fikiri, unajua nini?
Mambo mawili yanatokea Antiokia kwenye kanisa la mataifa.
Two things happen in Antioch in a Gentile church.
Number one,
Jambo la kwanza,
hapo ndipo ulipozaliwa umisheni wa kanisa kama tunavyojua leo.
here is where the church mission was born, just as we know today.
ICC basi lenu hilo la umisheni, ICC Dodoma umishia kwenye kanisa la mataifa.
The mission, like we have a bus ICC mission, this mission was born in Antioch.
Jambo la pili, jina letu linalotutambulisha kote ulimwenguni leo tulipewa pale Antiokia kwenye kanisa la mataifa, ndipo tulipoitwa kwanza wa Kristo.
And the second thing, it is in Antioch where the people, the name we use that speaks about us all over the world, the Christian, this name was first given in Antioch.
The followers of Jesus Christ were at first called Christians at Antioch in this Gentile church.
Wale wanaomfuata Bwana Yesu Kristo kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo pale Antiokia.
Marafiki, ninachosema ni nini?
Saying,
Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
let God be called. Kumwagiwa Roho Mtakatifu kwa mataifa kunatueleza ukweli huu wenye nguvu.
God's grace knows no boundaries.
Neema ya Mungu haiangalii mipaka, haina mipaka.
Haina mipaka. Grace of God has no boundaries.
Neema ya Mungu haina mipaka.
His Spirit is for everyone.
Roho wake ni kwa ajili ya kila mmoja.
He is for you today.
Yeye ni kwa ajili yako leo.
The Spirit is for the Jews and for the Gentiles.
Roho ni kwa ajili ya Wayahudi na mataifa.
For the rich, for the poor.
Ni kwa ajili ya matajiri, ni kwa ajili ya maskini.
For the educated, for the uneducated.
Ni kwa ajili ya wenye elimu na wasio na elimu.
So I call upon each and every one of us this morning.
Kwa hiyo ninamwalika kila mmoja asubuhi ya leo
Let us hunger for the fullness of the Holy Spirit
tuwe na njaa ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu sisi,
in our very own lives and expect God to move.
na ili Roho Mungu aweze kutembea katikati yetu.
Shall we rise on our feet?
Tusimame sasa kwa miguu yetu.
Naomba timu yangu ya kusifu na kuabudu tuje hapa mbele.
Praise and worship team, please come to the front.
Kama tunaweza kuimba wimbo wowote unaoashiria a longing for the infilling or for the move of God, for the touch of God, whatever upon our lives.
Tuimbe wimbo ambao unatupeleka katika hali ya kuwa na ile shauku ya kujazwa na kuguswa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Today I want to echo the call of Jesus to his people this morning.
Na leo nataka nilete ule wito wa Bwana Yesu kwa watu wake,
If anyone thirsts,
kwamba yeyote mwenye kiu
let him come and drink.
na aje anywe.
Believe the fountain of the Spirit is flowing here today.
Amini kwamba kile kijito
Cha Roho kinafurika hapa leo.
cha Roho kinafurika hapa leo.
If you here, you are a Christian believer,
Kama wewe ni mwamini Mkristo
but you have never experienced the baptism with the Holy Spirit,
lakini hujawahi kubatizwa katika Roho Mtakatifu,
njoo hapa mbele leo utabatizwa
just come to the front here, you will be baptized in the Holy Spirit today.
with the evidence of speaking in new tongues.
Ukiwa na udhihirisho wa kunena kwa lugha mpya.
So I want to call upon every Christian who is here,
Kwa hiyo ninamwita kila Mkristo ambaye yuko hapa,
who needs to be baptized in the Holy Spirit.
ambaye unahitaji kubatizwa katika Roho Mtakatifu, njoo hapa mbele.
Come. He is here.
Yeye yuko hapa.
The Bible says he is the same yesterday,
Biblia inasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele.
today, and forever. He doesn't change.
Habadiliki.
Hana ubaguzi
He has no favoritism.
kwa ajili ya kila mtu.
He is for everyone.
Kama hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu, huneni kwa lugha, njoo hapa mbele.
If you are not
Umeokoka lakini hujajazwa Roho, njoo kwa imani.
yet baptized in the Holy Spirit, you don't speak in tongues, you are saved, but you don't speak in the Spirit, come forward.
Na sio jambo la kuonea aibu. Najua watu wananishangaza. Ninajua kuna watu wengi sana hawaneni kwa lugha hapa.
I understand that there are so many people who do not speak in tongues.
Hebu nyanyuka hapa ulipo, njoo hapa mbele upokee kipawa cha Baba.
Just move from where you are and come to the front.
Una sita sita nini?
Why do you hesitate?
Come, come, come.
John, John, John.
Rambo seri kalaba itushida.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu,
Yes, njoo na moyo unaotamani. Likolarama. Hebu tuweke nafasi kidogo kati ya mstari na mstari, tutakuwa tunapita kuwaombea watu.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Mchungaji Aaron, nisaidie kuwapanga. Laborita mushikaba. Karibu Roho Mtakatifu.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, ninaomba nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu
Karibu fanye kile ambacho wewe tu waweza kufanya. Tirela boshanda la makoto rita la basiki. Trikanduri. Yeah. Yes. Kela moshikaba.
kama ayala
Kama
atafutavyo maji ya mto. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani, kweli nafsi yangu
Wakati hawa ambao hawajawahi kujazwa bado wamesimama hapa mbele, wengine najua tunafikaga mahali chemchemi ya roho inakauka, hatusikii tena ile flow ambayo tulikuwa nayo siku zote. Kama unahitaji kujazwa upya leo, unaweza ukasimama nyuma ya hawa, hata wewe najua Mungu hata kupita. Hikabala terelebosina
kama
If you need it to be refilled by the Holy
kibala
ayala
Spirit, just come to the front and stand
nishiko yatanaba
atafutavyo maji ya
before these ones who are going to be filled for the first time.
lipoterika dabalaba itilidosiki likabari kamusi.
Baba, Baba, nafsi yangu Yesu nijaze, nijaze
Roho Mtakatifu,
kweli niweke,
niweke
karibu nawe, nirejeshe
Roho Mtakatifu yuko hapa tayari. Wewe ambaye umekuja kuombewa, unaweza ukasikia kuna nguvu imekushukia, huna tena utawala na ulimi wako, achia tu, anza kunena. Naomba Wakristo tulioko humu ndani ambao tumejazwa na Roho Mtakatifu tunanena kwa lugha, njoo tupite tuanze kuwawekea mikono hawa na kuwaombea. Naomba kila Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha.
Every Christian who is filled with the Holy Spirit,
Sio lazima uwe na nafasi yoyote ya uongozi kanisani.
not necessarily that you should be any leader in the church.
Tuanze kuwaombea hawa.
Just come to the front and start praying for this.
Na wewe ambaye uko hapa usinyamaze, anza kumshukuru Mungu. Anza kumsifu Mungu, anza kuomba, anza kumweleza Mungu shauku ya moyo wako. Roho tayari ameshuka. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ufanye kile ambacho ni wewe tu waweza kufanya. Wewe Roho uliyeshuka kwa mataifa katika nyumba ile ya Kornelio, ninaomba leo utunyweshe upya. Roho wa Mungu yuko tayari hapa. Walioko hapa madhabahuni na ninyi mlioko huko, Roho anashuka, anza kububujika, anza kunena kwa lugha mpya. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Pokea kipawa cha Baba. Ni ahadi ya Baba kwa watoto wake. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea karama ya Roho Mtakatifu. Pokea kunena kwa lugha mpya. Rombo kepatorelaba repeshe kopolerelebe. Ameshuka, ameshuka, ameshuka. Yuko hapa tayari, yuko hapa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza kumwadhimisha Mungu, anza kumtukuza Mungu. Usibaki umesimama tu umenyamaza. Hapana, Roho anatumia kinywa chako kudhihirisha karama ya kunena kwa lugha. Fungua kinywa chako, nena kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu. Lekorelabo rembo tolelele tishantrolabo rampaktorele keshentelele saplola riapokomotorito shandlalaba rekezepetori kapalodabo shikapa rikoyo potototototo rampateto saplorikawa ripoyopotorababa. Bwana wanyweshe na Roho wake Mtakatifu siku ya leo. Pentekoste ishuke hapa ICC siku ya leo. Pokea Pentekoste yako, pokea umwagiko wa Roho Mtakatifu, pokea karama ya kunena kwa lugha, pokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Rembale kotorelabo rikoyobo sapalataraba ramba kapatorelabo shikayalapa rekoto sapatotatalapa rimbokoto shapaleto repekoyorodo sikatarapa ripokoya. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni ahadi ya Baba kwa ajili yako. Pokea ahadi ya Baba, pokea bubujiko katika jina la Yesu. Deloko saplatikolapa repekopo titorita politapa riko yomondo sapla riko polete shetelapa rembete kiriko zopodorita pa riapokotoripa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ripolerodosakapatorilapa akeriaba. Asante Mtakatifu. Ndoreloboshekalaba krometori mandorelala mashiko ya ramatiko. Tuendelee kuimba ule wimbo wetu. Ikorina masiko laba riko patore la materelele besiko ya laba rikambolo tora la mashandara la rabakerea
Nafsi yangu ya kutamani ijaze
rekondoria pandolele siki rapalo tora la mashakala la laba rekoziba tore la laba rekapasikaba ramba shikopolo rabatera la laba rakamba sikapatore la batore laba rekoshoba rekama rabatore abosaba rekoyala bareko shapala rabosepola ramba shepele toria koria bayanda rikoyala raba riko sabla lilo labla letos yabo shakabadodo kriba sekaba halabosh riko saba riko sibala
Roho Mtakatifu, Yesu niweke karibu nawe, oh, nirejeshe furaha ya wokovu. Haya ni maombi yetu, haya ni nijaze
rikamonobo rikos Baba, ninakushukuru kwa sababu umedhihirisha
Father, I thank you for you have been manifested
kwamba kipawa cha Roho wako Mtakatifu,
that the gift of your Holy Spirit, your promise to your children, is for us this day.
ahadi yako kwa wanao ni kwa ajili yetu siku ya leo. Asante kwa ajili ya hawa ambao siku ya leo umewabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Thank you for these who today you have baptized them with the Holy Spirit.
Nguvu hii na iwasaidie waendelee kuhusiana na wewe Mungu wa uzima.
Let this power help them and continue to have fellowship with you.
Baba, pokea sifa na heshima na utukufu kwa jina takatifu la Yesu Kristo.
Lord, receive glory and honor in the holy name of Jesus Christ.
Amen.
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 Sasa nisikilize wewe ambaye umejazwa Roho Mtakatifu leo. Ni kipawa ambacho kitaendelea kujirudia. Unapokuwa ukiomba jiachie. Na inawezekana uko hapa leo hujapokea. Anaweza akakushukia saa yoyote. Tumesema leo hana formula, yeye ni Mungu anafanya wakati anaamua kufanya. Endelea kuwa na hiyo imani, omba omba. Ukisikia kinywa chako ni kama vile kimechukuliwa, kinatekwa, maneno sio ya kwako, wewe jiachie tu. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyotumia kinywa chako kunena katika lugha mpya. Mungu awabariki sana. Amen. Hebu mshangilie Bwana.